Asante.
Unajisikiaje kuwa mwanamke chuma?
Kwa kweli najisikia vizuri, najisikia vizuri sana na nina furaha kubwa.
Okay.
Yeah.
Huwa tunazungumza mwanamke chuma, chuma cha maendeleo. Wewe mwanamke chuma unamtafsiri vipi?
Mfano tunaweza tukasema mtu anatamani kufanya biashara fulani. Ameanza ile biashara, kafanya mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, akaona ha, mbona sipati wateja? Akaamua afunge biashara aache. Lakini unapokuwa mwanamke chuma, maana yake ni kwamba usichoke, usiache, upambane ili ile biashara uliyoianzisha au kitu unachokitamani kukifanya, uendelee kukifanya.
Okay, sawa.
Yeah.
Mwaka jana ulipata tuzo. Ili kuongezea nguvu kiasi gani kwenye upambanaji wako?
Yaani naweza nikasema imeniongezea nguvu, imeniongezea ushawishi, imeniongezea vitu vingi sana. Kwa sababu kuna wakati pia mpaka mtu anakutumia message akwambia nimekuona, nimeona tangazo kwamba kesho tutakuwa na kipindi Mwanamke Chuma. Nakumbuka mwaka jana tuliona tuzo yako na sisi tukapiga nayo picha, japokuwa haikuwa ya kwetu. Kwa hiyo kwenye mambo ya upambanaji na utafutaji imeniongezea nguvu kwa sababu siku zinavyozidi kwenda najiona natoka hatua moja kwenda hatua nyingine kwenye masuala mazima ambayo nayafanya ya tasnia yangu ya fani yangu ya uuguzi, kwenye masuala mazima ya ujasiriamali. Kwa kweli naona hatua kubwa inaendelea mbele.
Okay. Sawa, umezungumza kwamba kuna wanawake ambao walipiga picha na tuzo yako. Sasa ile tuzo ulipata na taarifa zilienea na watu walijua umepata tuzo. Wanawake chuma wengine ambao wanakuzunguka walihamasikaje na wewe kupata tuzo?
Ya, kuna baadhi ambao pia walikuwa wananiuliza kwamba naona unachokifanya, natamani unachokifanya, na mimi natamani kufanya biashara fulani, nitakutafuta unisaidie. Na yupo mmoja ambaye pia ni muuguzi, na yeye aliniambia, akanishirikisha, tukashauriana na akaanza biashara yake ndogo ndogo ya kuuza urembo pia. Yeah.
Niliona jana, nilikuwa ni jana sijui juzi, kuna watu wameandika mtandaoni kwamba kina mama bebeni sasa ujauzito, wale wauguzi wakali wameshastaafu. Wewe hiyo ni tasnia yako, si ndio?
Ndio.
Tuambie hiyo, ukisikia hivyo wauguzi hasa wa kike wanatafsirika hivyo kwenye jamii, unahisi ni kwa nini?
Naweza nikasema kwamba nafikiri ni ile, sijui tuseme ni yale mazoea watu ambao walishakuwa nayo siku zote, kwamba wanatafsiri wauguzi wa kike wanakuwa ni wakali kipindi labda mama anapokuwa katika kipindi kile cha uchungu na kujifungua, lakini si kwa ukali wa maana ya kwamba tunamkatili yule mama, lakini lengo zima ni kujitahidi na kuweza kumsaidia mama aweze kutoka salama pamoja na mtoto wake. Na fikiri wakati mwingine unajikuta huko na mama ambaye anaelekea kujifungua, kaishafika hatua ya mwisho kabisa, alafu mama labda anakuwa anaenda ndivyo sivyo. Nikiwa na maana ya kwamba unaweza ukakuta mama labda unamwambia jitahidi, sukuma, mama labda anakuangalia au anaacha kabisa. Kitendo kile saa nyingine unaweza kujikuta mpaka hapo ukamwambia mama labda kwa sauti ambayo yes, hapo sasa.
Sio ya kawaida, lakini kwa lengo la kusaidia ama ndo
Lakini kwale hapana, sio huruka yetu, sio huruka yetu, ni kwa lengo la kusaidia. Yeah.
Hapana bwana, maneno yenu tunayajua.
We tulia tu, sisi tushasukuma sana, tunajuaga inavyokuaga.
Wote hapa tuna watoto, mnayajua yale maneno. Tunayajua. Kwani tulikutuma?
Hapana.
Yeah.
Haijawahi kutokea.
We hapana. Sema tu hatunaga simu za kurekodi. Eti jamani.
Ehe. Hapana.
Wangapi huyu? Wanane, umezidi.
Yaani wanane ndio una nani unalegea hivyo kama mgeni?
Yaani inaonekana kama ukipata mimba ya kwanza, ukipata ya tatu unatakiwa tu umeshazoeaga.
We. Yaani umeshazoea.
Jamani, kwani kujifungua sikujifungua? Lakini sasa wewe tu tuweke sawa, hawa ambao wanakuwa na hizi tabia ama hizi kauli ambazo hazifai, hawa tunawaweka kwenye eneo gani?
Hapana, yani hayo ndio.
Kwa sababu kuna wakati tu mtu hata kama mgonjwa hajasumbua kiasi hicho, lakini unakuta muuguzi yeye ndo anaonekana amezingua sasa.
Ndio. Ndio kwa wakati huo.
Kwa wakati huo.
Ya, ninaweza nikasema kwamba watu kama hao siwezi kukata, wanaweza wakawepo na huenda mmoja au wangapi wanaweza kawa walikutana nao, lakini kuna ule ubinadamu ambao tunautumia kwamba na kuna maneno fulani ambao hatustahili kumwambia mteja wetu na katika kipindi kama kile.
Mgonjwa.
Ya, kwa hiyo watu kama hao wanaweza wakawepo, lakini sio kwa wingi huo. Nafikiri kama alivyosema dada kwamba kuna kwenye mtandao kwamba kuna mtu kasema wale wauguzi wakali walishaondoka, watu wabebe nini? Ujauzito. Na mimi nasema hivyo, wao wauguzi hawapo.
Ujauzito.
Kwa hiyo tuendelee kuzaa.
Tuendelee kubeba ujauzito.
Jamani.
Sawa, tuendelee kujifungua. Sasa mimi natamani kujua pia kitu kingine.
Ndio. Yeah.
Hizi tuzo ambazo zimekuwa zikitolewa za mwanamke chuma, wewe unaona zina nguvu yoyote kwa mwanamke kwamba ukipewa tuzo sasa inaweza kuwa imekupa chachu, imekubadilisha ama inakuongeza nguvu zaidi ya kupambana? Au tunazichukulia tu ni tuzo kama tuzo kwamba tumebahatika kupata tuzo basi?
Asante. Asante, hapana. Kwa sababu tukilinganisha miaka ya zamani nikichukulia kwa mkoa wetu wa Shinyanga, lakini kwa manispaa yetu ya Kahama, vitu kama hivi havikuwepo. Tulikuwa tunaviona kwenye maeneo mbalimbali ya mikoa ya wenzetu, labda Mwanza, Dar es Salaam kule, na tulikuwa tunaona wale watu ambao wanapewa hizi tuzo ni watu ambao wanastahili na ni wapambanaji kabisa. Na hata ukiona mtu kapewa tuzo ukaingia kwenye mtandao wake wa kijamii ukamfungua, unamuona kabisa huyu mtu ni nini? Ni mpambanaji. Kwa hiyo tuzo kama hizi kwa kweli zinatuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine.
Kwa hiyo unamaanisha Biera wa mwaka jana, mwaka huu ameongezeka zaidi ya mwaka jana kwenye kila kitu.
Na ya ni kweli Biera wa mwaka jana na mwaka huu ameongezeka kwenye kila eneo, kwenye ujasiriamali wangu naofanya wa mapambo, kwenye tasnia yangu pia ya fani yangu ya uuguzi, naweza nikasema hivyo, kwa sababu na unapokuwa na unafanya hivi vitu, manake na tuzo umepewa, ina maana utakuwa kila wakati unaangalia watu mbalimbali ambao wana vitu mbalimbali na vipawa mbalimbali. Kwa mfano kama tuzo yetu ya mwaka huu tunaona mgeni rasmi ni Jokate.
Jokate.
Yes. Kwa hiyo ina maana kwamba kuna wakati mtu anatamani amuone, amfahamu yule zaidi, ana vitu gani zaidi kupitia mwanamke chuma ambao itakuja. Kwa hiyo mimi kama mimi nimeongezeka mara nyingi na mara nyingi. Kwenye tasnia yangu kwanza kabisa niliweza kwenda kujiendeleza kidogo kwa kozi ya muda mfupi tu ambayo inahusiana na mambo ya dharura kwa ujumla na wagonjwa mahututi.
Mashallah.
Kwa hiyo niliweza kwenda kujiendeleza kwa hiyo kupitia tuzo hile, manake naendelea kujipambania na kutafuta nguvu zaidi ya kuendelea kuhimili tuzo yangu nilionayo.
Unaitendea kazi.
Yeah.
Umesema una ujasiriamali mwingine. Tuelezee sasa unafanya nini? Upambaji kwa engo ipi tuelewe?
Okay, asante.
Nje hiyo taaluma yako.
Ya, nje ya taaluma yangu ya uuguzi pia nafanya shughuli ndogo ndogo za ujasiriamali. Sana sana hapo mwanzo nilianza na ukodishaji wa magauni ya harusi pamoja na uuzaji wa vitu vidogo vidogo. Nikawa nimejikita kwenye eneo langu lilo la uuguzi. Nikawa nauza vitambaa vya uniform vya wauguzi miaka ya zamani kama miaka 6 iliyopita, lakini bado naendelea pia. Lakini pia nikawa nauza na viatu vya kike, nauza na urembo, na hivyo vyote nilivianza nikiwa mle mle katika eneo langu la kazi. Kwa hiyo uniform zangu nilikuwa nawauliza wanaohitaji, kwa sababu nilivyokuwa navaa mimi wengi walikuwa wananiuliza kitambaa chako umetoa wapi? Nikaona hii ni fursa kwamba mtu kama ameona kitambaa changu ni kizuri, basi kule napokitoa na mimi naweza nikawapatia na wenzangu. Kwa hiyo nikawa nakusanya oda pale na waletea mzigo wa vitambaa.
Okay.
Baada ya hapo nikaingia kwenye eneo la ukodishaji wa magauni ya harusi pamoja na urembo wote wa maharusi na maua pia.
Okay.
Yeah.
Sawa, tutaendelea kuzungumza mengi.
Sawa.
Na una vitu vingi sana.